Watu watatu wamefariki dunia kufuatia ajali ya lori kuhama njia na kuparamia kituo cha bodaboda kilichopo Kimara Stopover usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema mamia ya watoto wamebakwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika michezo, bendi ya Extra Bongo iliyohamia jijini Dodoma imepanga kujitambulisha rasmi kwa wakazi na wapenzi wa muziki wa dansi jijini humo.
Naam, habari hizo wakati mtazamaji, nikukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ambapo utakuwa nami Lulu Hali, lakini katika upande wa habari za michezo na burudani utakuwa naye Winga Teleza Witness Ngalao ambaye atakupasha zaidi katika upande huo wa michezo na burudani. Kwa wakati huu mtazamaji, nikwambie karibu sana. Na tukianzia hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amethibitisha kutokea kwa ajali ya lori kuhama njia na kuparamia kituo cha bodaboda kilichopo Kimara Stopover usiku wa kuamkia leo Februari 14 mwaka 2025 na kuua watu watatu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alisema ajali hiyo ilitokea baada ya lori lililokuwa linatokea Kibaha kwenda Dar es Salaam kuacha njia na kuparamia watembea kwa miguu, madereva bajaji na bodaboda katika mataa ya Kimara Stopover jijini Dar es Salaam majira ya usiku, na kwamba miili ya watu hao ilikandamizwa na lori hilo hadi ilipoopolewa kwa msaada wa crane. Akizungumza baada ya kusimamia zoezi la kunyanyuliwa kwa roli la kontena lake ili kutoa miili hiyo, Bwana Chalamila alitoa pole kwa watu walioguswa na vifo hivyo na kuwashukuru wote waliotoa msaada kwenye ajali hiyo, ambayo katika eneo la tukio hilo wananchi walifanikiwa kutoa miili ya watu watatu ambayo inasemekana walikuwa madereva pikipiki pamoja na pikipiki nyingi zilizokuwa zimekandamizwa na lori hilo.
Ajali hii imetokea na ambayo mpaka muda huu tumetoa miili mitatu ambayo inasemekana walikuwa ni madereva wa pikipiki, lakini pia tumetoa pikipiki ambazo kwa idadi ni nyingi kidogo kuliko watu tuliowakuta. Na kwa mantiki hiyo, taarifa ya jeshi la polisi itaweka bayana kuhusu idadi ya pikipiki, ajali imetokea saa ngapi, chanzo cha ajali hiyo, pamoja na taarifa zingine nyingi ambazo ni za msingi. Pamoja na haya, tuendelee kuwashukuru sana Watanzania wote na hasa wana Stopover ambao wamejitokeza hapa moja kutoa msaada, lakini tushukuru sana pia kampuni ya Rafael Logistics pamoja na makampuni mengine yaliyojitokeza kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa hivi vya crane ambavyo vimefanya kazi kubwa sana.
Ambao kwa kweli wametusaidia katika uokoaji kwa maana ya msaada hapo eneo la tukio. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miili ambayo imepatikana eneo hili ambayo upo uwezekano mkubwa wamepoteza maisha ni watatu, na pikipiki ziko pale ambazo tumechukua ni zaidi ya 6 ambazo kwa kweli upo uwezekano kwamba walikimbia kujiokoa, zimekutwa eneo la tukio. Kwa kuwa ni mapema, tukipata tutatoa chanzo cha ajali kwa sababu imetokea usiku. Tuko hapa masaa mawili, tumekuja hapa katika hali ya taharuki tukiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa kweli imekuwa ni ghafla sana.
Saidi Makala, Channel 10.
Tukielekea huko mkoani Mbeya, mwamko chanya wa wananchi katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini wa kujitokeza na kupima ugonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya MZRH unatajwa kwamba umeongeza idadi ya wagonjwa kutoka 40 waliokuwa wakihudumiwa kwa mwezi mwaka 2022 hadi 500 kwa mwaka huu. Taarifa Rose Chapewa inafafanua zaidi.
Nimezungumza na mzee Hebaraiti Makawila, mkazi wa Iwambi jijini Mbeya, ambaye anasumbuliwa na ugonjwa wa saratani, lakini anadai kuwa amekuwa akiishi kwa furaha baada ya wataalamu kubaini ana ugonjwa wa saratani. Wakati huo ikitajwa kwamba imani potofu dhidi ya ugonjwa huo ni kikwazo.
Nilivyoambiwa kwamba una tatizo la kansa ya tezi dume, sikupata mshtuko sana, kwa sababu masuala ya kansa nimeyasikia Na swala la hospitali ya Ocean Road nilisikia muda mrefu, lakini kwa hospitali ya rufaa ya Mbeya sikujua kama kuna kitengo hicho ambacho kimeanza cha kushughulikia swala la saratani. Kwa hiyo mawazo yalinijia moja kwa moja kwamba natakiwa nijiandae kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam. Lakini kufika kituo cha Mbeya, hospitali ya rufaa ya Mbeya, wakasema hapana, hizo tiba tutaendelea.
Watanzania wenzangu, saratani inapona. Mimi ninaumwa saratani ya shingo ya kizazi. Saa hizi naendelea hapa rufaa na kliniki. Matibabu nilipata Ocean Road mwaka 2023.
Daktari bingwa wa magonjwa ya saratani katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya, Daktari Matias Banzi, anasema mwitikio wa wagonjwa unatokana na namna serikali ya awamu ya sita ilivyowekeza kwenye matibabu ya ugonjwa huo, vikiwemo vifaa vya kisasa.
Saratani kwa maana rahisi kabisa ni ongezeko la chembechembe hai za mwili zaidi ya kawaida, ambavyo ongezeko hilo hutokea pale panapokuwa na jeraha katika vinasaba vya seli. Uelewa wa jamii juu ya tatizo hili umeongezeka. Pili, inawezekana kutokana na uwekezaji wa serikali katika vipimo vinavyosaidia kutambua tatizo, kwamba watu wengi wanaenda kwenye vipimo hivyo ambao sasa tatizo linagundulika na wanafika kupata hizo huduma.
Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya Kanda mkoani Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Licha ya mkoa wa Morogoro kuwa na vyanzo vingi vya maji, upatikanaji wake bado unasalia kuwa asilimia 70 pekee. Bwawa la Mindu ambalo ni chanzo kikuu cha maji mkoani hapo linachangia asilimia 33 ya mahitaji ya kila siku, lakini uzalishaji wake hauendani na ongezeko la wakazi wanahitaji huduma hiyo. Taarifa Jimmy Mengele inatueleza zaidi.
Neema Isa ni mkazi wa Mindu ndani ya manispaa ya Morogoro. Licha ya kuishi jirani na bwawa la Mindu, anasema wanakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji safi, hali inayowalazimu kutumia maji yasiyo salama na kuhatarisha afya zao.
Tunachota maji yenye shombo ya samaki, tunachota maji unakuta mtu amefia bwawani, unachota maji watu wanaoga, unachota maji watu wanatema mate humo humo, wanafua, wanajitawaza, lakini tulikuwa tunateseka tu. Inabidi unywe, na tunachota maji ya kunywa bwawani yana rangi ya kijani. Tunakunywa mara mtu ufanyeje, utaenda wapi?
Wakijadili changamoto za maji katika kikao kazi cha wadau wa sekta ya maji kilichofanyika mkoani Morogoro, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima amezitaka taasisi zilizo chini ya Wizara ya Maji kufanya tathmini ya kina ili kuhakikisha huduma ya maji safi inawafikia wananchi.
Mimi sitaki kwenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan nimpe hesabu ambazo nitakuwa namuongopea. Aseme mbele ya wananchi wake wale kwamba amewapatia maji, kumbe pale pana maji yanafika mara moja kwa mwezi kwa nusu saa. Huduma kwa wananchi lazima tutengeneze hesabu, tuseme kama hawa mahitaji yao ni lita milioni 1 kwa siku, watuambie watu wa maji wanawapelekea lita milioni ngapi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu Elibariki Masi ameeleza kuwa kuna juhudi za kuongeza usimamizi wa rasilimali za maji ili kupunguza changamoto ya upatikanaji wa huduma hiyo muhimu, huku mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Maji Alex Tarimo amesisitiza kuwa serikali imeendelea kuwekeza kwenye miradi mikubwa ya maji. Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Tukielekea huko nchini Kongo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watu wenye silaha mashariki mwa Kongo wamewabaka mamia watoto na kuandikisha wapiganaji watoto katika viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Taarifa ya shirika hilo imeeleza kuwa majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini wamepokea ripoti za kutisha za ukiukwaji mkubwa dhidi ya watoto unaofanywa na wahusika katika mzozo, ikiwa ni pamoja na ubakaji na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell amesema katika taarifa yake kuwa zaidi ya makundi 100 yenye silaha yananyang'anya udhibiti wa eneo lenye utajiri mkubwa wa madini. Vituo vya afya katika eneo lenye utulivu vimeripoti kuanzia Januari 27 hadi Februari 2 jumla ya kesi 572 za ubakaji. Kati ya hao 170 walikuwa watoto, ongezeko mara 5 ikilinganishwa na wiki iliyopita.
Watu wenye silaha wamekuwa wakifanya ubakaji, lakini haijulikani walitoka katika kundi gani lenye silaha au jeshi gani, japokuwa inaaminika kuwa wahusika wote kwenye mzozo walifanya unyanyasaji wa kijinsia. Mimi ni Salma Shabani na hii ni Channel 10 Plus.
Tukirejea hapa Tanzania, mkoani Mara, baadhi ya walemavu mkoani Mara wameomba serikali kuzisimamia halmashauri kupunguza masharti na urasimu wakati wa utoaji mikopo hususan kwa kundi hilo la walemavu. Musa Makali anaripoti kutoka huko Mara.
Ni katika kuondoa changamoto ya utoaji wa mikopo kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hapa mkoani Mara, baadhi ya walemavu wanaiangukia serikali kuona namna ya kuondoa masharti magumu ambayo imekuwa ikipelekea wengi wao kushindwa kuingia katika vikundi na kuchukua mikopo hiyo ambayo imekuwa ikitolewa na serikali.
Sana sababu ningeona serikali kama kasingetukumbuka na sisi kwa walemavu, maana ni kiasi tunaishi kwa kuhangaika sana. Kakaangu, yani unavyotuona hapa tunakaa kwa kuombaomba, tunateseka, watu na familia. Hasa hata watoto hata kwenda shule inakuwa ni ngumu sana. Ningemshukuru sana mama kama angeweza kutupatia fursa hii na kuikazia kabisa, nasi tukapata angalau hata mkopo kama huo, basi tungeweza kuendeleza familia zetu. Changamoto kubwa sana, maana utakapofika pale kwanza unaonekana wewe kama vile kasa si binadamu kama mwenzao. Maana wale wenzao unakuta wao kasa na miguu miwili zote mizima. Sasa utakapofika pale unakuta mwingine sasa anakudharau, unaona, tunabaki tunanungunika. Kaka, hizo changamoto tunazopitia nyingi sana.
Ila mimi kwa ushauri wangu mfike sasa kwa walengwa na kuelimisha, wafike waelimishe watu wengine, ukuta kama wale walemavu wako ndani, sasa kuwafikia ni kazi.
Utafiti huu unatajwa utasaidia kuondoa changamoto ikiwemo uboreshaji wa sera, sheria na kanuni mpya za mwaka 2024 na itasaidia kwa kiasi kikubwa makundi haya kurejesha fedha wanazochukua.
Ambayo sasa inaweza ikawawezesha kiuchumi na pia inaweza ikawawezesha wao kuweza kurejesha ili pia wengine waweze kukopa mikopo hii.
Yaani leo akichukua mkopo hapa manispaa ya Musoma akaambiwa kwamba kuna madini Kilimanjaro au Geita, anaondoka bila kujali kwamba kuna wenzake huko amewaacha.
Vijana vikipungua na vikundi vya wanawake vikiwa vingi, kwa hiyo vina uwezo pia wa kupata mkopo. Kwa hiyo tunashukuru kanuni kwa kutulegezea kwenye kipengele hiki cha 442.
Wa sera, sheria pamoja na kanuni mpya kwa mwaka 2024 unatajwa kwa kiasi kikubwa utasaidia makundi haya kuhakikisha yananufaika na fedha ambazo zimekuwa zikitolewa. Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10 Plus.
Tukitoka huko mkoani Mara na sasa tuangazie huko mkoani Iringa ambapo halmashauri ya manispaa Iringa inatarajia kuanza ujenzi wa barabara na soko la kisasa, vyote kwa pamoja vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 18 kupitia mradi wa kuboresha miji 45 TACTIC. Clement Sanga ana taarifa zaidi.
Akitoa taarifa hiyo mbele ya madiwani wa halmashauri hiyo, meya wa halmashauri ya manispaa ya Iringa Ibrahim Mwangwada amesema barabara kadhaa katika kata za Mkimbizi na Mtwivila katika halmashauri hiyo zinakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami na hivyo kuongeza mtandao wa barabara za lami kwenye mji huo mkongwe.
Lakini hiyo haitoshi, tumepata pesa nyingine kwa ajili ya ujenzi wa soko zuri na la kisasa ambalo kwa kweli matazamio yetu litakuwa soko kubwa kuliko soko la Mlandege kwa maana ya muonekano, ambalo litajengwa pale kwenye eneo la kata ya Kihesa pale ambako iko ofisi ya mtendaji nyuma kwenye soko lile ambalo lipo, basi pale tunaenda kujenga soko jingine jipya na la kisasa. Zaidi ya bilioni 18 zitatumika kwenye hiyo miradi miwili, kwa maana ya mradi wa soko pamoja na mradi wa barabara kilomita 5.11 pale katika eneo la kata ya Mkimbizi.
Naye kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Iringa Karoli Lunyili amesema kwa mwaka huu wa fedha jumla ya shilingi bilioni 2.8 zimetengwa kwa ajili ya kazi mbalimbali za barabara kwenye mji huo.
Kwa mwaka huu wa fedha 2024 2025 jumla ya fedha bilioni 2.8 zilitengwa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya barabara na miundombinu yake kama madaraja na mifereji ya maji ya mvua.
Naam, shukrani sana Clement Sanga kwa taarifa hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameikabidhi bodi ya tumbaku magunia ya kufungashia tumbaku inayojulikana kama majafafa ili ikawakabidhi viongozi wa vyama vya msingi wa wakulima wa zao hilo ambayo yalikamatwa kwenye msako yakiwa kwenye mpango wa kuuzwa kwa wakulima na wafanyabiashara kinyume cha sheria badala ya kurejeshwa kwa vyama vya msingi ili yagawiwe kwa wakulima. Mwanahabari wetu Pendo Salu anatujuza zaidi.
Siku chache baada ya serikali kuendesha msako wa kuwakamata wafanyabiashara wapatao 15 kwa tuhuma za kuwauzia wakulima majafafa ya kufungashia tumbaku kinyume cha sheria ambayo yalipaswa kurudi kwa wakulima bure, hatimaye magunia hayo yamerejeshwa kwa wakulima. Akikabidhi magunia hayo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paulo Chacha amesema serikali haitofumbia macho vitendo vya baadhi ya watu wanaowahujumu wakulima kwa maslahi yao binafsi.
Na watuhumiwa walifikishwa mahakamani. Hukumu baadhi imeshatoka, wamefungwa kifungo cha mwaka mmoja cha nje na fine. Tunashukuru, lakini pia tumefanikiwa kutaifisha haya mnayoyaona hapa ambayo ni mali yenu. Mengine bado kesi inaendelea na yote yatarudi. Kwa hiyo tumeona tuje tugawe haya ambayo kesi imeisha, ambayo ukihesabu moja moja kwa hesabu hiyo 1300 na ngapi ni 131,100 kidogo, ambayo tunaenda kuwakabidhi nyinyi AMCOS hapa. Haya magunia ni mali yenu. Mnapoweka mzigo, makampuni wanatakiwa warudishe kwenu bure bila hela yoyote, lakini nyinyi ni mashahidi, mlikuwa mnauziwa. Kwa hiyo tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, lakini tunamshukuru sana Waziri wa Kilimo pia aliweka kambi hapa.
Katika hatua nyingine, Chacha akaonya tabia ya baadhi ya wakulima ambao wamekuwa wakishirikiana na walanguzi wa zao hilo.
Tumesema asionekane mtu. Sasa hivi mnavuna, mnaanza kuandaa, kuna mtu anatanguliza hela kuja kununulia tumbaku. Hiyo habari haipo. Mkulima atauza tumbaku yake yeye mwenyewe, hela ataipata yeye mwenyewe, atakatwa makato yeye ambaye alikopa. Mtu asilete hela, na tukizikamata hizo hela tunataifisha, tutakupeleka mahakamani na hizo hela itakuwa ni mali ya umma.
Aendelee kupambana na hili jambo ili sasa hii habari ya wakulima kuibiwa iwe ifika mwisho. Na sisi kama viongozi wa vyama msingi tunaendelea kutoa ushirikiano pale ambapo tutaitiwa na serikali.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo Pendo Salu ndiyo inayotupeleka moja kwa moja kwenda kuungana na Winga Tela za Witness Ngalawa katika upande wa michezo na burudani. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus. Baki nasi.
Naam, shukrani Lulu Ali. Ni ule wasaa na michezo, toka dunde dunde viwanjani kufahamishana mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani yaliyojiri kunako viunga mbalimbali, iwe ndani ama nje ya mipaka ya Tanzania, ukiwa nami Winga Terza Witness Ngalawa ambaye nakupitisha huko kufahamu mengi zaidi ya kimichezo na burudani. Na kwa kuanza, naanza kitaifa na moja kwa moja naanza na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo itaendelea tena kesho kwa michezo miwili ya duru ya 19, ambapo mapema kabisa majira ya saa 8 mchana wenyeji Pamba Jiji watawakaribisha wagosi wa Kaya Coastal Union kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na majira ya saa 1 usiku matajiri wa jiji la Dar es Salaam watapepetana na Mashujaa FC kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, ambapo kuelekea mchezo huo wa matajiri wa jiji pamoja na wanajeshi wa mpakani, makocha na manahodha wa pande zote mbili wamezungumzia maandalizi yao katika mtanange huo.
Mashujaa is a tough team. We have making draw, and it's not easy. Every game is not easy. But we must to play our football. We must to focus, to be ready mentally for this game.
Tunaifahamu hii mechi ambayo kwetu sisi ni muhimu sana kwa kadri ligi inavyokwenda. Sisi pointi tatu tunazihitaji na tunahitaji katika timu moja kubwa sana katika nchi yetu, lakini kikubwa zaidi tunataangalia dakika 90 zifanye kazi kwa vijana wetu, Kwenda kuwajibika na kutuletea alama tatu.
Mchezo utakuwa mgumu na mchezo uliopita ushapita, tuna focus na mchezo ambao upo mbeleni kwetu hapa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tutapata pointi 3. Tunaomba mashabiki wa Azam wajitokeze kwa wengi, hii ndio timu yao na sisi ndio wachezaji wetu, na inshallah sisi tunawaahidi hatutowaangusha inshallah.
Sapoti timu yao, waamini kuna mazuri mingi yanakuja kutokana na aina ya ligi sasa hivi ilivyofikia. Lazima tukubali mechi zinakuwa ngumu kwa sababu ya watu wa jinsi wanavyojipanga. Ukiangalia leo mtu wa mwisho anakwambia ashuki, na mtu ana pointi 6 sijui ngapi.
Naam, hayo ni maandalizi ya makocha wa matajiri wa jiji wa Dar es Salaam, nazungumzia Azam FC pamoja na Mashujaa kuelekea mchezo wao wa kesho katika dimba la Azam FC kwa ajili ya mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya mchezo wa tennis kwa watu wenye ulemavu Riziki Salum amewaomba wadau wa michezo kuwaunga mkono ili kufanikisha safari yao ya kwenda nchini Morocco kwenye mashindano ya kufuzu michuano ya kombe la dunia ambayo yatafanyika nchini Uturuki mwezi Mei mwaka huu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, kocha Riziki amesema michuano hiyo ya kufuzu itafanyika nchini Morocco kuanzia tarehe 18 mwezi huu. Hivyo amewaomba msaada wadau ikiwemo serikali kuwawezesha kupata tiketi za safari hiyo.
Haya mashindano ni kufuzu kutafuta tiketi ambayo kushiriki kombe la dunia ambayo itakafanyika nchini Uturuki mwezi wa 5. Kwa nchi za Afrika zote zinakutana pale Morocco. Kwamba tukijaliwa na mambo yatakuwa mazuri kama tulivyoahidiwa au kama tunazidi kuchangisha bakuli, tunatarajia timu ikaondoka kesho au kesho kutwa, na mashindano yanaanza tarehe 18 mwezi wa pili. Kwa hiyo tunarudi tena kwa Tanzania kuomba support kwa wheelchair tennis. Tunaomba mtu support chochote mlichojaliwa kwa kupitia namba zetu za simu 0756085864 au kufika Gymkhana Club ambapo tunafanyia mazoezi. Tunashukuru na wasapoti Wheelchair Tennis Tanzania.
Sambamba na hilo, kocha Riziki amezungumzia maandalizi ya timu hiyo upande wa wanaume na wanawake kwa kusema wamejiandaa vya kutosha.
Vijana hakuna shida yoyote kwa sababu ukiangalia timu hii kwa East Africa ndo namba 1, na ukiangalia kule tunaenda kushiriki na mabara si chini ya nchi 28 ambazo za Afrika, kwamba ukiangalia kama Kenya ndio wameondoka juzi na Rwanda na wako huko, na ukiangalia wenzetu wa South Africa bado wanajiandaa na sisi, na ukiangalia kwa nchi yetu sisi ndio tunakuwa katika watu wa mwisho wa kuwasili. Kwamba kiutaratibu zaidi timu itakiwa iondoke toka juzi, ifike angalia hali ya hewa na mazingira yale na kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Naam, na kunako bendi tunajuzwa kuwa bendi ya Extra Bongo iliyohamia jijini Dodoma imepanga kujitambulisha rasmi kwa wakazi wa jiji la Dodoma, huku wakiwa na jukumu moja la kukata kiu kwa wapenzi wa muziki wa dance katika jiji la Dodoma. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na kituo hiki cha Channel 10 hapa jijini Dodoma, wakati wanamuziki wa bendi hiyo wakijifua vilivyo kabla ya onyesho lao la siku ya Jumamosi, kiongozi wa bendi hiyo Ali Choki alisema
watarajie mapinduzi ya mziki wetu wa dansi kwa ndani ya Dodoma yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu mara nyingi watu wanasema kwamba wamezoea ladha zile, ladha za kawaida tu za kikawaida zile ambazo labda watu wanapiga tu hizi kopi kopi za kawaida na nini, lakini nyimbo zetu kama za Extra Bongo, 3 mara 3, Mjini Mipango, Mtenda Kitendewa kama
kuthibitisha wananuia kutoa burudani ya uhakika, wanamuziki hawa wa Extra Bongo wakaweka show kidogo wakiwa mazoezini.
Na siku hiyo ya Jumamosi tutasindikizwa na baadhi ya watu. Kuna kama wale waigizaji wachekeshaji, yuko Ndalo, yuko TX Dula, kuna wengineo, yuko Amini kwa upande wa Bongo Flava, tuweze kuwasahau. Na upande wa muziki wetu wa dansi vile vile tumemshirikisha Papi Kocha.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Naam, taarifa hiyo kuhusiana na mziki wa dance ndiyo inaweka utuo upande wa kitaifa, na sasa ni ule wasaa wa kimataifa katika anga la michezo, na moja kwa moja natua huko nchini Korea Kusini ambapo mwanasoka wa Korea Kusini Yuang Hee-jun amehukumiwa kifungo cha hukumu ya kwenda jela mwaka mmoja kwa kosa la kurekodi kwa siri video za ngono kwa wanawake. Hang mwenye umri wa miaka 32 aliyecheza klabu ya Tottenham Forest na sasa anachezea timu ya Alaspoya huko Uturuki na timu ya taifa ya Korea Kusini, kwa sasa amesimamishwa kutumikia soka tangu mnamo mwaka 2023 kutokana na kesi hiyo ya kuhusiana na masuala ya ngono. Mahakama ya Seoul imesema kutokana na madhara makubwa ya kijamii ya kurekodi video za ngono kwa siri, ni muhimu kuwadhibiti Hang vikali pamoja na watu ambao walijumuika katika sakata hilo. Hata hivyo, Hang alijutia na kueleza kwamba video hizo ziliwekwa kwenye mitandao ya kijamii na mtu mwingine ambaye Hang aliomba msamaha kwa kufanya jambo ambalo lilisababisha fedhea baada ya shemeji yake ambaye aliyechapisha chapisho hilo mtandaoni katika mitandao mwezi Juni mwaka jana kwa lengo la kumfedhehesha. Aidha, shemeji yake huyu ambaye alichapisha tangazo hilo, yeye amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani kwa kosa la kumweka mchezaji huyo baada ya Hang kumshtaki katika mahakama katika mji wa Seoul. Mashtaka dhidi ya Hang yaliendelea kwani alikiri kurekodi video za ngono za wanawake wawili bila idhini yao mara 4 mnamo mwaka 2022 na mwaka 2023. Taarifa hiyo kuhusiana na mwanasoka huyo wa Korea Kusini inanipeleka moja kwa moja upande wa burudani. Burudani moja kwa moja naanza nchini DRC ambapo tunajuzwa mwanamuziki maarufu kabisa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameuawa wakati akirekodi video ya muziki katika mji ambao umekumbwa na mzozo, yaani Goma, mashariki mwa Kongo. Mwili wa mwanamuziki huyo aliyefahamika kwa jina la Delphine Katembo, aliyejulikana zaidi kwa jina la kisanii kama Delcat Idengo, ulipatikana mtaani huku kichwa chake kikiwa na damu baada ya kupigwa risasi wakati akiwa anatengeneza video ya wimbo wake. Habari ambazo hazijathibitishwa zinasema msanii huyo amekuwa akiimba nyimbo za kuikosoa serikali, waasi wa M23 kwa kuendeleza machafuko nchini humo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumekuwa na mapigano huku makundi yenye silaha na jeshi yakipigania udhibiti wa eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Mwanamuziki huyo alikuwa ametoa wimbo mpya ambao uliitwa Bunduki, yaani akilaani uvamizi wa waasi huko Goma, lakini pia waasi wa kundi la M23 wao wameonyoshia vidole wapiganaji wanaoungwa mkono na serikali na kuwataka wasalimishe silaha zao, kwani wanaamini wao ndio wamehusika na mauaji ya mwanamuziki huo. Naam, taarifa hiyo kuhusiana na mauaji ya mwanamuziki kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inanipeleka kuhitimisha kwa yale ambayo yanabamba mtandaoni. Nazungumzia Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mbalimbali. Na hii inatoka moja kwa moja nchini Chile ambapo tunajuzwa katika hali isiyo ya kawaida huko Chile. Mtu mmoja aliyefahamika kama Delis Marcus amerekodi tukio la mwanaye Adrian akimezwa na samaki aina ya nyangumi mwenye nundu kisha kumtapika akiwa hai. Tukio hilo la kushtua limetokea wiki iliyopita wakati Adrian na baba yake walipokuwa wakipiga kasia kila mmoja kwenye boti yake katika bahari ya kusini mwa mkoa wa Patagonia huko nchini Chile. Jambo la kushangaza wakati wa tukio hilo ambapo linatokea, baba mzazi wa Adrian alijiongeza na kuanza kurekodi video kwa kile alichodai kuwa alishawishika kufanya hivyo baada ya kuanza kuona mawimbi makubwa yanayovutia. Kipande cha video kilichowekwa mtandaoni kinamwonyesha nyangumi huyo akiinuka kutoka kina kirefu Cha maji kisha kumeza Adriani na kutoweka naye. Katika video hiyo pia iliyothibitishwa na shirika moja la utangazaji inaonyesha Deli ambaye ni baba yake Adrian anasikika akimuita kijana wake ambaye alikuwa ametapikwa na nyangumi huyo, lakini akiwa bado yu hai. Kisha Adrian alielekea katika boti ya baba yake na kuishikilia huku akijaribu kukimbia eneo hilo ambalo nyangumi alikuwa ametokea. Na ndivyo ambavyo na tamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kwa siku nzima ya leo. Kumbuka ulikuwa nami Winga Teresa Witness Ngalawa, ni kurejeshe kwake Lulu Ali aweze kutamatisha habari yetu kwa kutwa nzima ya leo.
Na mtazamaji, namna hiyo Winga Teleza anatuacha katika upande wa michezo na burudani. Kukumbusha katika habari ya kutwa nzima leo ulikuwa nami Lulu Hali. Naweza kushukuru mtazamaji kwa kuendelea kutazama Channel 10 Plus na kuchagua kama kituo chako bora kabisa. Endelea kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Plus Digital. Subscribe, share bila kusahau na kucomment. Wakati mwingine, alamsik.